Hizi sio fedha za sadaka hizi, mkurugenzi wa PPRA. Ni fedha ambazo ni revolving fund. Wewe upate, ufanyie kazi, tena hazina riba. Ukishafanyia kazi unarudisha kidogo kidogo, na wengine mwaka unaokuja waweze pia kuukuta mfuko huo na waweze kuufanyia kazi. Sasa watu wengi wanakaa vijiweni, wananungunika na kulalamika, hawataki kwanza kupata hizi taarifa ambazo tunazitoa. Leo mngekaa nyumbani, msingekuja kwenye kongamano hili, msingeweza kupata taarifa sahihi za serikali. Na serikali hatuwezi kuchukua kile kispika cha Ahmed Ally cha kuuzia dawa ya kunguni kutembea nacho mtaani tukiwa tunanadi kwamba sasa njooni, sasa njooni. Sisi serikali tunafanya kazi kama Ally Kamwe kwa kuita mikutano mikubwa kama hii na kutoa taarifa zetu kupitia mikutano mikubwa iliyoandaliwa vizuri kama mkutano huu wa Samia Generation. Hapo vipi? Hapo vipi? Mtakuja hamji? Mtakuja hamtakuja? Na sisi tuko tayari kuja. Tukutane kwa Mkapa. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachojaribu kusema hapa ni nini? Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba mnapokuja kwenye maeneo ya namna hii mtapata fursa ya kuelewa serikali inafanya nini. Lakini pia wako watu wamekaa kijiweni wanalalamika, serikali hii, serikali hii, serikali hii. Serikali haiwezi kukufuata kijiweni. Serikali imekuandalia platforms za namna hii, inakutaka uje uelewe. Ukishaelewa uanze kuwasumbua viongozi wako, wabunge, madiwani, wakurugenzi. Kijana na kina mama washinde kwenye mlango wa mkurugenzi, wamwambie bilioni 4.2 za mkoa huu. Je, Ilemela umetenga bilioni ngapi katika hizo 4? Je, utaratibu ukoje? Tuanze kuja lini? Unapata taarifa sahihi kwa mamlaka sahihi. Sasa ukiwa kijana halafu huchangamkii kupata taarifa sahihi, unakaa kijiweni, unaweza ukaweka bendera yako ya CCM pale miaka miwili ikachanika, na wewe pia hata suruali ikachanika, haupati mafanikio. Hata ukiweka bendera ya Chadema itakwisha, halafu uwezo hata wa kununua mpya hautakuwa nao. Utataka yule aliyekuletea mwaka jana ndio akuletee tena bendera. Sasa wito wangu vijana, vyama hivi vina kazi moja tu ya kushiriki uchaguzi, kushinda uchaguzi na kuunda dola. Havina kazi nyingine. Swala la kujiimarisha na kujikwamua kiuchumi haifanywi na chama cha siasa, inafanywa na serikali kupitia fursa hizi ambazo tunazinadi leo hii. Kwa hiyo hata kama utakuwa mfuasi wa CCM, utakuwa mfuasi wa Chadema, TLP, lakini haya tunayoyasema wewe ukayaweka kapuni, ukaziba masikio yako, ukajifanya usikii wala uoni, utaendelea kuvilaumu vyama, utaendelea kuamini kwamba chama chako hakikupendi. Lakini ukweli ni kwamba hakuna chama kinachogawa fedha, hakuna chama chenye fursa. Chama kazi yake ni kushiriki uchaguzi, kushika dola, kuunda serikali na kuielekeza serikali yake kwenye mipango ya maendeleo ikiwemo hii ninayoizungumza hapa. Lakini pia ukikaa kijiweni hutaki kupata maelekezo ya serikali kama haya, anapita mbunge unamwambia unatuachaachaje? Unajua mimi niliwahi kuwa mbunge, nafikiri sikuchaguliwa tena kwa sababu nilikuwa napenda kusema ukweli. Watu wengi hawaupendi ukweli. Ukweli hauna mvuto, ukweli unauma, na ukweli haupendwi na watu. Na ukiwa kiongozi msema ukweli, watu hawatakuelewa.
Watu wanapenda kudanganywa na kuelezwa maneno mazuri yenye matumaini, lakini tunajua kwa hakika kwamba matumaini hayo anayopewa huyo mtu sio ya ukweli. Sasa nilipokuwa mbunge napita kijiweni, ninanadi sera kama hizi, lakini wale vijana wananiuliza, Mheshimiwa mbunge, umeeleza vizuri, tumekusikia, lakini unatuachaachaje? Sijala leo. Sasa na mimi nilikuwa nawaambia nitakuacha kama nilivyokukuta, maana sina ugomvi na wewe. Sasa ukisema hivyo hupati kura za wananchi. Wao wanataka kuwaacha uwape shilingi 10,000. Lakini unajiuliza swali, je, leo ninakupa 10,000, njaa itapungua? Je, njaa itaisha? Kesho mbunge anatembea jimboni kila baada ya miezi 6. Je, baada ya miezi 6 kama mbunge hatopita, we utaishije? Lakini wewe nimekuwezesha, umepata chakula cha mchana. Wewe ni kijana mwenye familia, una mke na watoto. Je, watoto wako watalishwa na nani? Lazima tuamke, tuache yale mambo ya kukaa vijiweni. Tunacheza pool table asubuhi hadi usiku, tunakunywa zile vipombe vile vya 500 500, unalewa unasema napoteza mawazo. Mawazo yanapoteaje kwa kunywa pombe? Lakini pombe ikishaisha, je, unakuwa uko Ulaya au uko pale pale kijiweni? Bangi ikishaisha, je, unakuwa uko Ulaya au bado unabaki kijiweni? Kwa hiyo ndio maana leo tumewaita vijana. Ni lazima tutafute fursa. Mwenye jukumu la awali la kupambana na umaskini wa mtu yeyote, hata ilani ya uchaguzi ya CCM inasema, wala sio serikali. Jukumu la awali ni la wewe na nafsi yako. Halafu baada ya hapo serikali inaweka miundombinu ya kukusaidia wewe kupambana na umaskini. Jana nilikuwa naangalia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Kagera. Anasema alipoona vijana wa Kagera wanataka kulima, walimwambia mama, sisi tunataka tuingie kwenye kilimo kupitia BBT, lakini hatuna mashamba. Mkuu akatafuta ardhi. Mama, sasa unajua hili shamba lijalimwa siku nyingi. Mkuu akatafuta guldoza likaenda kutoa visiki vyote. Unajua mama, sasa sisi, mama akaenda kuomba matrekta 4 Wizara ya Elimu na serikali, kwa sababu ni inatoa miundombinu, ikampa matrekta 5. Haya, peleka huko Misenyi, peleka huko Kagera. Mashamba yakalimwa. Wakasema unajua mama, kupanda kahawa lazima tuchimbe mashimo, sisi hatuwezi. Wakasema wafungwa njooni, wachimbieni mashimo. Sasa mimea imeshapandwa. Sasa wakati wa palizi, wanasema mama, sisi kupalilia hatuwezi, tupe pesa ya kupalilia. Sasa mama mkuu wa mkoa anasema wamekwenda kwa afisa vijana, wakachukua fedha ambayo ingepeleka miundombinu ya maji kwenye mashamba yao ili wawe na maji ya uhakika. Wakasema tugawie tukapalilie. Shilingi 450,000 kwa ekari moja, vijana wamekula na hawajapalilia. Sasa mama anajiuliza, sasa nifanye nini hapa? Sasa nakuuliza, hapo analaumiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Hapo analaumiwa Fatuma Mwassa? Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuita, atakuuliza kwa nini ulivuta bangi? Utasema shetani alinishawishi. Mungu anakuambia huyo shetani ulikutana naye wapi? Na shetani akija anasema wewe bwana, mimi na wewe tulikutana wapi? Nilikushawishi wapi uende ukavute bangi, ufanye mambo ya ajabu? Kwa hiyo usinilaumu mimi, ilaumu nafsi yako. Kwa hiyo wakati mwingine tusipopata mafanikio si kwa sababu ya serikali, kwa sababu nafsi zetu, je, zipo tayari kwa mabadiliko? Na hata haya ninayoongea watu wengi hawayaelewi. Humu inawezekana naongea peke yangu, kwa sababu vijana hapa tayari kwenye simu zao wana mikeka kwa ajili ya kubeti.
Leo hii nyinyi wote mnajua ratiba ya Pamba inacheza na Mashujaa na odds ngapi? Mimi sijui hata odds ni kitu gani. Mmeshaweka tayari mikeka yenu. Kwa nini? Kwa sababu vijana wetu ndio wanapenda mambo rahisi. Mambo ambayo sio endelevu, ni mambo ya muda mfupi. Narudia tena, kiongozi akiwa mkweli hana mvuto na hapendwi, kwa sababu ukweli unauma na ukweli hauna mvuto. Lakini leo hii hapa tukifunua vichwa vya vijana wetu, wengi hapa wanatamani wakagombee ubunge. Kama wangekuwa na mtaji hawa wote leo wangekuwa majimboni. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini pengine ukishakuwa mbunge ndio maisha yamekuwa mazuri. Lakini bunge lina wabunge 450. Watanzania tuko milioni 90. Haiwezekani sisi sote tukawa wabunge. Lakini katika Watanzania milioni 90, na wauliza maswali, hamjaona Watanzania ambao sio wabunge lakini wana nyumba za gorofa? Sio wabunge lakini wana magari ya kifahari, hamjawahi kuwaona? Hata mwenye ukumbi huu anaitwa Salumu, ni kijana mmoja tunafanya naye pale mazoezi, sio mbunge, sio diwani, lakini ana maisha mazuri. Kwa hiyo tuondoke kwenye mentality kwamba siasa ndio itakayobadili maisha yetu. Hakuna sehemu yote duniani siasa itabadili maisha ya wananchi. Sera za uchumi ndizo zitakazoweza kubadili maisha ya wananchi. Na sera hizo za uchumi ni lazima zisimamiwe na viongozi thabiti, wenye nia, wenye moyo, wenye ari, ambao wako tayari kuwaondoa wananchi kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Mkurugenzi wa PPRA, mimi toka niwe mkuu wa mkoa sijawahi kuzungumza maneno kama haya jukwaa lolote. Lakini leo nimeamua niseme. Kwa hiyo utaniwia radhi, natumia muda mwingi kwa sababu nimeona ratiba ni mada moja tu. Na mimi na hawa nawataka waelewe. Na iko siku katika kundi hili kuna atakayenipigia simu katika wote hao 1000 hata wawili wakisema, mkuu, nilikuelewa na mimi leo nimefika hapa kwa sababu ya maneno yako. Sio lazima mtu mpe fedha. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Nkasi mwaka 2016 nilienda kijiji kinaitwa Ntalamila, nikaambiwa kwamba hapa kumetokea disaster ya upepo, kwa hiyo mashamba ya watu na nini vitu vimekwenda. Nilipoangalia mji wote ule hakuna mtu kapanda mti. Kwa hiyo hakuna protection ya upepo unapotokea. Kijana mmoja akasema, mkuu wa wilaya, mimi nina shamba ekari 5. Nikawauliza, nyinyi wananchi, kwa nini hampandi miti katika mashamba yenu, hata kwenye nyumba zenu? Kwa hiyo nikatoa elimu na nikasema niko tayari kumsapoti kijana yote, mwananchi yote ambaye yuko tayari kufanya mabadiliko kuanzia leo kwenda mbele. Kijana mmoja akanyoosha mkono akasema nina shamba ekari 5. Nikamuuliza una umri gani? Akasema na miaka 25. Nikamuuliza kuzunguka shamba lako ukipanda miti 300 ya mbao na katikati ukawa unapanda mahindi, kila mwaka utavuna mahindi, lakini miaka 10 ijayo ukiongeza na miaka 25 ulionayo utakuwa na miaka 35, utavuna miti 300 ya mbao na kila mti mmoja unaweza kukupa shilingi milioni 2, kwa hiyo utakuwa na milioni 60. Je, hujawa tajiri? Akasema mkuu, ni kweli. Tatizo letu sisi tunapenda mambo ya leo yatokee kesho. Lakini kwenye kuishi pia sisi sote hakuna anayetamani kufa. Tunatamani tuishi muda mrefu, uongo kweli? Lakini kwa nini hatutamani kufanya mipango ya muda mrefu? Nikawaambia TFS, mpeni miti 300, nitampa gari ya serikali, nitampa wataalamu wa serikali. Nikiwa nimehama kutoka Nkasi mwaka 2016, nikahamia wilaya ya Moshi, nikahamia Arusha, Nikaenda Urambo Tabora kama mkuu wa wilaya, kijana akanipigia simu. Akanambia, mkuu, miti yangu 300 iko tayari kwa ajili ya kuvuna, na nimeamua nikupe fungu la 10 kama shukurani yangu. Lakini nilienda kijiji kimoja kinaitwa Mtemba kule Nkasi, nikahutubia mkutano kama huu. Katika ule mkutano, huwa napenda sana kuwatania watu. Katika ule mkutano nikamwita kijana kama huyo hapa, nikamwambia njoo. Alipokuja nikaona amefuga ndevu nyingi sana. Nikamuuliza una umri gani? Akasema miaka 28. Nikamuuliza we ni Muislamu? Anasema sio Muislamu. Wewe ni nani? Akasema mimi ni Petro. Kwa nini umefuga ndevu? Mimi najua Waislamu na Mayahudi ndo anafuga ndevu nyingi. Akasema mke wangu ndo anapenda hii mustache. Vijana oye! Mwanza oye! PPRA na wewe unafurahi? Kwa hiyo umejua kwa nini mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nikamuuliza umefuga ndevu hizi kwa muda gani? Akasema kwa miaka 10. Nikamwambia je, unafanya shughuli gani za maisha? Akasema sifanyi lolote mzee. Nikamwambia kwa miaka 10 ungefuga kuku 10, leo ungekuwa uko wapi? Akasema ningekuwa mbali sana. Nikamwambia sasa endelea kufuga ndevu ili mkeo afurahi. Lakini ninavyojua mimi wanawake wa sasa kama pochi huna, huo nao ni mtihani, atakuacha na ndevu zako. Kwani beberu hana ndevu? Sasa nikasema chukua hii pesa kanunue kuku 10. Nataka baada ya miezi 6 unipigie simu uniambie nini mafanikio yako. Baada ya miezi 6 nikiwa nimeshahama kwenda Moshi, akanipigia simu, unanikumbuka mimi? Nikamwambia nakukumbuka vipi na sikuoni, tunaongea kwa simu. Hasa mimi ni yule kijana wa ndevu kule kijijini. Nikasema nimekukumbuka, unasemaje? Anasema unajua mimi nazalisha mayai 500 hadi 1000 kwa mwezi kwa sasa. Kwa hiyo ninauza mayai. Kwa hiyo mkuu, ninaomba nikutumie mayai. Nikamwambia sasa mayai yakisafiri kutoka Sumbawanga hadi Moshi, si yatakuwa yamepasuka? Kwa hiyo tafuta kituo chochote cha watoto yatima, nenda kawape sadaka. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ninachojaribu kusema, nikiwa mbunge, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii. Na Spika Anna Makinda alikuwa anapenda kunituma sana maeneo mbalimbali. Na wabunge walinichagua kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge. Nilipoondoka hapo nikaenda Afrika Kusini, nikawa mwenyekiti wa kamati ya bunge la Afrika, mambo ya conflict management na resolution. Sasa tukatembea nchi mbalimbali. Tumetembea sana nchi yote, dunia yote. Sasa nilikuwa sijui hata kilimo ni kitu gani. Unapanda ndege, unaenda Dubai, unaenda wapi, Amsterdam, wapi, United Nations, Uingereza, Labour Party wananialika, njoo uangalie election yetu. Tumekwenda Zimbabwe. Nakumbuka huyu mpinzani mkuu wa serikali ya Zimbabwe wakati huo Morgan Tsvangirai kaniita nikafanye marekebisho ya katiba ya chama chake cha MDC. Anaambia wewe una uzoefu wa mambo ya CCM, njoo hapa. Namkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Jean Pierre Minani wa chama cha Frodebu cha Burundi. Kaniita, bana wewe njoo uje kuwa meneja wangu wa kampeni Burundi. Kaambia mimi nitaendaje Burundi? Sasa nimeondoka bungeni nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya mwaka 2016. Wilaya niliyopewa 90% ni wakulima. Kwa hiyo ukienda kwenye mkutano ukieleza mambo ya Amerika na Ulaya hawakuelewi.
Kwa hiyo ilibidi na mimi nigeuke mkulima, nishinde kwenye mashamba ya wananchi. Na namshukuru sana Rais Magufuli kwa kunipeleka kule. Niliweka adhima kwamba kumbe nikakutana na mkulima mmoja anaitwa Salum Sumri. Alikuwa na mabasi 300 Sumri. Akayauza yote, akachukua fedha, akanunua ekari 500 katika wilaya yangu, akaanza kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo nikawa naenda kujifunza. Mwishoni nikafurahia. Na mimi nikasema na mimi nitalima. Lakini nilikuwa sina idea ya kulima, sina mawazo, na wakati mwingi nilikuwa naona hawa wananchi mbona wanapoteza muda katika kilimo. Lakini kila nikienda kijijini nakutana na wakulima wa mfano. Sasa mwishoni nikasema nitarudi kwetu Lindi na mimi lazima nikalime. Dereva wangu huyo Yasini ni mkulima. Juzi ananiambia, mkuu, ninaenda Magu shambani kwangu. Amerudi, anarudi na madumu ya alizeti. Namuuliza, unauza? Ndio. Mteja wa kwanza ni mimi, bosi wake. Kwani mimi sili mafuta? Kaniuzia, kapata hela. Na mimi namwambia sasa twende kijijini kwetu Lindi. Na yeye akifika naambia, unaona hii mikorosho hii ekari 20 ni ya kwangu. Umeona hii minazi 2000 ni ya kwangu. Ananiambia, mkuu, unalima muda gani? Namwambia nalima kwa Bluetooth. Sasa wakati mwingine tukiwahamasisha vijana kwamba una degree sawa, una masters sawa, lakini kama huna ajira unaweza kujiajiri. Nimefurahi juzi nimeona mwandishi mmoja hapa wa Star TV ana masters, lakini ameanzisha mgahawa wake unaitwa sijui Makande kitu gani sijui. Na akawa anatoa wito, anasema ningefurahi kwenye restaurant hii ya mtu mwenye masters, mwenye passion ya kupika, Mheshimiwa Rais akija Mwanza aje kula makande yanayopikwa hapa. Nikasema rais ana mambo mengi, nitakwenda kula mimi kwa niaba yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweke kuwa na degree ni kitu kimoja. Degree ni certificates, ni karatasi, lakini kilichobakia kichwani sasa maarifa. Kwa hiyo unaambiwa barabarani usitembee na degree, barabarani watu wanatembea na maarifa. Ukitembea na degree, mimi nimesoma na vyeti na hiki, utapoteza muda. Tembea na maarifa, degree iache nyumbani. Ukitembea na maarifa, iko siku utanikumbuka. Na mwingine anasema na degree tena ya GPA 20, lakini anasema sijapata kazi mwaka wa 8, ninaendelea kwenye interview. Nimewafanyisha interview ya polisi pale, tunataka polisi 20, wamekuja watu 1000. Na kuuliza kuna jeshi la polisi linaweza kuajiri watu 1000 wa mkoa mmoja wa Mwanza? Kwa hiyo ndio maana tunatengeneza platforms za fursa ili wale ambao hawajaajiriwa na serikali wajiajiri na serikali, tuweke miundombinu kwa ajili ya kuwawezesha na kuwasaidia. Sasa pale Sengerema tumeanzisha mgodi mkubwa sana, unaitwa mgodi wa Nyanzaga. Utatoa ajira, utatoa fursa kubwa. Ni kampuni ambayo serikali tuna 16%, lakini pia una thamani ya uwekezaji wa shilingi trilioni 1.1 kijiji cha Ngoma pale Sengerema. Kwa hiyo wale watu wanaotafuta fursa leo walishajua kwamba huko kuna mgodi huko, niende nikafanye nini? Sio lazima uajiriwe na mgodi, lakini mgodi ambao fedha trilioni 1 inaenda kukaa pale kijijini Ngoma, maana yake kutakuwa na kitu kinachoitwa effect of economic multiplier. Kutakuwa na activities around the village. Tumejipanga kwenda, tunaiangalia fursa. Wanaokuja wote wanasema, mkuu, mimi nipeleke nikaendeshe greda la pale. Mimi nitawapeleka wangapi pale?
Haiwezekani. Lakini la mwisho nimalizie kwa kutoa ujumbe wangu kwa kusema hivi, vijana kwanza tujitambue, lakini pili tubadilike, lakini tatu tuache mazoea. Kama umeamua kukaa na umaskini na ukasema umaskini huu Mungu kanijalia, kweli Mungu atakupa unachokiomba, Mungu hakunyimi. Lakini hakuna aliyeumbwa kuwa maskini. Mwenyezi Mungu pia anampa mtu kutokana na jitihada zake. Sasa mkurugenzi wa PPRA, unaomba mtoto lakini hutaki kuoa, utampata? Na we unaomba utajiri, umekaa msikitini. Ukishamaliza unachukua ule uradi, ile tasbihi ndefu, unaanza kuhesabu moja moja, ya Razak, Mungu niruzuku mimi, Mungu niruzuku. Na waulizeni, mchele utakuja msikitini? Umemaliza kuimba kwaya siku ya Sabato, hutaki kwenda kufanya kazi. Umemaliza kwaya siku ya Jumapili, unakesha kanisani toka asubuhi mpaka saa 2 usiku. Mungu anataka aabudiwe, lakini Mungu huyo huyo anasema kwenye Biblia, kwa jasho la uso wako utakula. Lakini anasema nawaonya, nawaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Ndio maana Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki. Hata ungekuwa shehe mkubwa na tasbihi ndefu, kama huchapi kazi, Mungu hakupi riziki. Lazima ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana tujitambue, tukatae umaskini, tubadilike na tuache mazoea. Lakini jambo la pili, kupambana na umaskini inaanza na wewe, halafu serikali ndio inafuata kwa kukupa miundombinu hii tulioisema hapa. Lakini cha tatu ni lazima tuwe na ndoto, na ndoto zetu tuziishi kwenye ndoto zetu. Lakini unapokuwa na ndoto, usiwe na ndoto ndogo, waza ndoto kubwa, kwamba iko siku mimi sijamaliza hata sekondari, lakini nitamiliki kiwanda, na kiwanda hicho nitawaajiri wasomi ambao wana madigrii na madigrii. Kule mtaani kwetu mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tukanunua viwanja. Sasa wakati tunajenga, yule jamaa akaja na amejenga, amechora ramani ya gorofa kubwa. Tena wakati huo mimi ni mbunge, yeye ni mfanyabiashara tu wa kawaida. Mimi nikamwambia, bwana, mimi siwezi nyumba kubwa kama hiyo, milioni 300. Yeye akasema mimi ndoto zangu ni kuishi juu ya gorofa, halafu nikikaa kule gorofani nitakuwa nawaangalia wengine kule chini. Nikamwambia haya, mimi bora nijenge chini kibanda changu nihamie. Kweli bi miezi 6 nimejenga kibanda nimehamia. Yule bwana amejenga gorofa yake huu mwaka wa 10 ndo kaja kumaliza. Lakini ndoto zake zilikuwa ni kubwa. He think big, I thought small. Yaani mimi nilikuwa nawaza kidogo. Sasa leo nimepata fursa kidogo, kanafuka maisha kameingia, na mimi naanza kuwaza, unajua mimi nitakiwa niishi kama huyu. Sasa najiuliza swali, nibomoe kile kibanda nianze upya? Kwa sababu nilikuwa na ndoto ndogo. When you think, you should think big. Nilikuwa na mzee mmoja akajenga gorofa miaka 25. Anaitwa Alikesi kule Nkasi. Aambia mimi ndoto zangu lazima niishi juu ya gorofa. Miaka 20 na miaka 25 leo na miaka 30. Ukijumlisha miaka 25 gorofa lako litakapokamilika utakuwa na miaka mingapi? Nikamwambia lakini mzee, sasa unapojenga gorofa ukishakuwa umezeeka, hicho chumba cha juu ataenda nani? Maana miguu yako itakuwa hoi. Kwa hiyo lazima uweke chumba cha chini ili kuwalinda watoto wako, watoto wakae juu, wewe kaa chini, ili wakifungua mlango kutoroka usiku wewe unawasikia. Lakini jambo jingine, kwa hiyo nasema vijana lazima tuwe na ndoto, tena sio ndoto ndogo. Lakini jambo jingine, vijana tusikate tamaa, tuamke, tupambane, na tutafanikiwa. Nabii Ayubu alikuwa anaumwa, alikuwa ni tajiri kabisa. Lakini Nabii Ayubu akapata mtihani. Alikuwa anawapenda sana watoto wake, Mungu akampa mtihani. Akasema inaonekana unawapenda watoto kuliko hata unavyompenda Mungu wako. Kwa hiyo mtoto mmoja baada ya mwingine wakaanza kufa. Baadaye Nabii Ayubu utajiri wake ukaondoka. Baadaye Nabii Ayubu alikuwa na wake, hata wale wanawake wengine wakamkimbia. Lakini akabaki mmoja mvumilivu. Nabii Ayubu anaumwa, hata nyama za mwili wake zinatoka, lakini hakukata tamaa. Sasa sisi vijana, Mungu ametupa neema kubwa sana. Leo hii nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa na rafiki zangu, mmoja anaitwa Abdalla Posi, leo ni balozi kule, nafikiri Ujerumani. Ni mtu mwenye albinism, ni Dr. Posi. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Jonathan Lubago, leo ndio katibu mkuu wa chama cha walemavu. Na nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Dr. Mendes, ni daktari wa sheria, haoni. Dr. Mendes Mungu kamnyima macho. Lakini yule Jonathan Mungu kamnyima macho, kamnyima kutembea. Lakini leo ni viongozi wakubwa. Wangekata tamaa au familia zao zingekata tamaa kwamba hawa ni watu wenye ulemavu, hawafai, leo tungewakuta mtaani wanaombaomba. Kwa hiyo kuwa mlemavu pia, kwanza lazima jamii tuwaunge mkono, wana uwezo mkubwa kama ambavyo sisi tunao. Nataka niwaambieni, Mungu hawanyimi vyote. Na akikunyima mwendo, akikunyima kiungo fulani, hakunyimi namna ya kutembea. Sasa watu hawa leo ni viongozi wakubwa kwenye nchi yetu. Dr. Mendes ni mtaalamu mkubwa wa sheria. Wewe Mungu kakupa neema, unaona vizuri. Tena unaona hata vile vya mbali kule. Unatembea na miguu miwili. Viungo vyako vyote vya mwili vimekamilika. Mungu kakupa akili mzuri. Kwa nini unakata tamaa? Hawa wenzetu wako hapa ili kutusikia, wameweka mkalimani. Wewe umeweka mkalimani, unamlipa wewe? Na kuuliza nyewe, ninaposema hamnisikii? Mnalipa fedha ili kunisikia? Lakini yawezekana huyu jamaa leo huyu, ili hawa rafiki zangu wapate tunachokiongea hapa, pengine wamwambia bwana njoo ili na sisi tupate material ya leo. Anasema bwana leo niko bize. Tutakupa hata 20,000 kwa sababu nia yao na wao wafaidi kama nyie. Wanampa hata posho, anakuja. Sasa wao hawajakata tamaa, wewe unakata tamaa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo anybody can be somebody at any time. Ni lazima tujue kwamba anybody can be somebody. Wewe leo uliokaa mbele yangu, kesho unaweza kuja kuwa wewe ndio Baharesa wa hapa Mwanza. Inawezekana. Wewe ulio mbele yangu unaweza ukaja kuwa mkuu wa mkoa, wakati huo mimi nishazeeka, nimestaafu. Unasema mzee, wewe unatukumbuka? Sikukumbuki. Sisi ni wale ulituhutubia kwenye ule ukumbi wa kuwatunza miaka 15 iliyopita. Tumepambana, leo sisi ni viongozi kama ambavyo wewe ulikuwa. Nimalize kwa kusema muomba Mungu hachoki, na akichoka kapata. Kwa hiyo vijana, katika mambo yenu msiache kumuomba Mungu. Maana mwingine kuna msemo unaosema ajaliwaye na Mola husifu akili zake. Kuna watu wajinga sana, akipata cheo anasema umeona, mi kiboko bwana, nina digrii 3 ndo maana nimekuwa mkurugenzi wa PPRA.
We nani bwana? Ajaliwaye na Mola husifu akili zake. Anaamini yeye ana akili sana, anasahau kumbe Mungu kampa. Mwingine anasema mimi mkuu wa mkoa bwana, we ni nani? You need to be humble every now and then, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa amtakaye kwa wakati autakao. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Kwa hiyo mimi niliyepewa ni kuheshimu wewe na wewe uniheshimu mimi. Kwa kifupi tuheshimiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kumpa riziki mja wake at any time, tena akampa riziki kubwa kuliko yako. Na ndio maana duniani wakubwa wako aina nne. Mkubwa wa kwanza ni mwenye cheo. Akiwa na cheo huyo mkubwa. Uongo kweli? Kwani nyie hamjakaa hapa kunisubiri? Mimi nina sura mbaya, lakini nyie si mmekaa mnamsubiri mgeni rasmi? Kilichowaweka ni nini? Kwani kilichowaweka nyie ni sura yangu? Mvuto sina, lakini cheo si. Nyie mmesema mkuu anakuja, tukae vizuri. Uongo kweli? Lakini mkubwa wa pili ni mwenye fedha, furus Waarabu wanasema. Leo hii PPRA usingetuwezesha ili kongamano lingekuwepo. Kwa hiyo na wewe ni mkubwa, lazima tukuheshimu. Lakini mkubwa wa tatu ni mwenye elimu. Ukiumwa kidogo tu, hata kama mkuu wa mkoa, anayekuchoma sindano ni nesi, na akwambia vua kidogo suruali yako, na yeye anatamba kwenye eneo lake, ni mkubwa. Lakini mkubwa wa mwisho wa nne ni mwenye umri mkubwa. Hapa tukisema jamani, mvua hakuna, utaenda kuchukua sharobaro aje kuomba mvua inyeshe? Utamwita nani? Kwa hiyo wakubwa hawa wanne ni lazima waheshimiwe. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikiwa mkuu wa wilaya, nikienda kule Dar es Salaam. Sasa ndo haya mambo huwa yanageuka. Nikienda kule Dar es Salaam, kwa sababu yule mwenzangu ana hela, mimi nina cheo. Kwa hiyo namwambia bwana, nataka tiketi ya ndege nisaidie nirudi kule kijijini. Sasa ananiambia njoo kesho nyumbani saa 2. Nikifika nawaambia watoto nimemfuata mzee. Anasema mzee kalala. Aha. Aliniambia saa 2, asema utaratibu ni kwamba mzee akilala asiamshwe. Kwa hiyo mimi nakaa pale, naanza kuangalia TV, nasoma magazeti, unakunywa chai na nini. Akiamka anakuambia, mheshimiwa umefika? Naambia naam. Ah, pole sana. Umefika muda mrefu. Sasa kwa sababu mkubwa haudhiwi, unaambia mzee ndo kwanza nimefika. Si unataka hela upewe? Sasa unakuwa unataka hela alafu una adabu, inawezekana? Kwa hiyo anasema sasa leo nimechelewa kwenda benki, alafu leo ni Jumamosi, njoo Jumatatu saa 4. Unaambia asante mzee, nitakuja. Jumatatu saa 4 unakwenda, anakupa, unaondoka, lako limekwenda. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa na msemo unaosema mkubwa hanuniwi. Mkubwa, kongamano limefunguliwa.
Naomba wote tusimame kwa heshima ya mgeni wetu. DJ asante. Naomba wote tusimame, achia kiti kila mmoja kwa ile ambaye anaweza kusimama. Kwa wale ambao mtakuwa mmeketi, naomba tuungane pamoja. Mwanza oye! Naomba tunyanyue mikono tupige makofi mengi. Nyanyua mikono, piga makofi mengi kwa mgeni rasmi wetu. Mwanza oye! Generation Samia. Tunasema kizazi cha mafanikio. Generation Samia. Asante, naomba tukae. Basi bila kupoteza muda, naomba jembe mmeliona eh? Haya, basi bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma Yeye dakika mbili tu, Mheshimiwa mgeni rasmi atakushukuru, alafu baada ya hapo kwa idhini yako tupate picha na viongozi wa timu yote ya Generation Samia.
Asante sana. Nianze kwa msemo wetu Generation Samia, kizazi cha mafanikio. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda, nitambue pia mkuu wa wilaya ya Nyamagana na Ilemela, kwa wote mlio hapa, na niseme itifaki imezingatiwa. Mkuu wa mkoa, nimeomba niseme machache tu ya kukushukuru, na kwa sababu umepata muda wa kusema mengi na kwa kweli umenifilisi kwa kiasi kikubwa. Nadhani yote uliyasema yako sawia na ni yale ambayo nilipanga kuyaongea. Basi niongee machache tu ambayo nimeweza kuyaazima kwenye hotuba yako, yatakuwa 7. La kwanza,